Ibada itakiwayo mbele za Mungu. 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 Na kuna vitu vingi vinavyoikamilisha ibada. Kuna matukio mengi yanayoambatana na ibada. Unaposema tunafanya ibada, yako mambo mengi ambayo yanaweza kuikamilisha ile ibada. Ni pamoja na uimbaji upo katika ibada. Ni pamoja na maneno mazuri unayoweza kutamka mbele za Bwana, unayatamka kwa sababu uko katika ibada. Mungu wetu kama mfalme, Mungu wetu kama mtawala, Mungu wetu kama yeye ambaye anaishi na anatawala na yuko juu ya mambo yote, anataka tumfanyie ibada. Na kama tunamfanyia ibada, tunaonyesha unyenyekevu wetu katika ibada. Tunaonyesha imani yetu tulionaye kwake kupitia ibada. Tunaonyesha namna tunavyoshukuru kupitia ibada. Kwa tunaposema tunafanya ibada, ni pamoja na uimbaji, ni pamoja na maneno mazuri, ni pamoja na matoleo, ni pamoja na maombi. Tunasema tunafanya ibada. Sasa ibada inayotakiwa mbele za Bwana, Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi, yeye macho yake yako duniani kote, na amemwacha Roho Mtakatifu kama utendaji wake, kama Mungu, nafsi ya Mungu, Roho Mtakatifu aje aweze kutusaidia katika ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Aje atusaidie katika ibada, aje atuhamasishe, aje atupe mafuta, aje atupe uvuvio, yeye Roho Mtakatifu. Sasa ipo ibada inayotakiwa mbele za Bwana, lakini kabla ya kujifunza ibada itakiwayo, lazima pia uangalie ni ibada gani isiyotakiwa, nini hakitakiwi. Kwa sababu ili ujue upande wa pili vizuri, lazima ujue na upande wa kwanza. Manake kuna kitu ambacho hakitakiwi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibada isiyotakiwa ni ibada ya unafiki. Ibada isiyotakiwa ni ibada ya unafiki. Sasa unaweza ukaniambia ibada ya unafiki inamaanisha nini? Ibada ya unafiki ni ile ibada ambayo mtu anaitamka kwa mdomo, lakini moyo wake uko mbali na Mungu. Hiyo ibada inaitwa ibada ya unafiki. Kwa lugha nyingine naweza kupa mfano, ni kama mtu anayeweza kukwambia, Bwana, mimi ninakupenda sana, lakini moyoni, moyo uko mbali kabisa na maneno anayoyatamka. Ibada yoyote ambayo mtu anaweza kutamka kwa kinywa tu, lakini moyo wake uko mbali na Mungu, inaitwa ibada ya unafiki. Na kanisa la leo, Roho Mtakatifu analiambia ni muhimu kuepuka ibada ya unafiki. Ni muhimu sana kuikimbia na kuiacha ibada ya unafiki, ibada ambayo naweza nikakiri tu kwa kinywa kwamba mimi nampenda Yesu, lakini moyo wangu uko mbali naye. Mungu hawezi kunitambua na wala hawezi kuniona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ibada haitakiwi kabisa, na neno la Mungu linaungana na maneno haya. Neno la Mungu linathibitisha hili. Kitabu kile cha Isaya, Nabii Isaya anatumika kuambia watu kwa habari ya ibada isiyotakiwa, na Bwana Yesu alisisitiza Isaya 29:13 na 16 na Mathayo 15:7 mpaka 9. Tutaangalia hapo, inatuonyesha ibada isiyotakiwa. Hiyo ni ibada isiyotakiwa, ibada isiyotakiwa. Kitabu cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ya 29 mstari wa 13 mpaka 16.
Isaya 29 mstari wa 13 mpaka 16. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hao, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nabii Isaya alitumika kuambia wale watu waliokuwa wanaabudu nyakati za kale. Kwa vinywa vyao walikuwa wanasema, kwa maneno yao wanatamka, lakini moyoni Mungu hayumo, wamefarakana naye. Mungu anaambatana na ule moyo ambapo anachokitamka kweli, anatamka kweli yako ndani, lakini sio anamtamka Yesu moyoni tu, mdomoni tu, lakini maisha anayoishi kimsingi anamkana. Kwa hiyo yeye anakariri kwamba Bwana Yesu asifiwe, lakini huyo Yesu anayemtamka asifiwe, ndani hayumo, amefarakana naye. Hayo maisha na hayo maigizo na hiyo ibada mbele za Bwana haitakiwi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maigizo ya namna hiyo, ndugu yangu, nikwambie hayatakiwi, ni kupoteza muda, kwa sababu zile baraka ambazo Mungu anaziachilia kwa ajili ya watu wake hautaziona. Utaona wenzako wanashinda, wenzako wanasonga mbele, wenzako wananawiri, wanaendelea mbele, wewe hayakupati. Ni kwa sababu unakaa na ibada za maigizo, unakaa na ibada ya kutamka tu, lakini moyoni yeye hayupo. Baada ya kweli utaijua. Na Yesu anasemaje? Angalia Mathayo. Yesu anasemaje? Kwa hiyo hao watu bwana walikuwa na maigizo sana. Agano la Kale akatumika Nabii Isaya kuwakemea na kuambia. Katumika Nabii Isaya kuwakemea na kuambia kwamba ninyi, anawapa mafungo kadhaa. Hivi kweli mfinyanzi, wewe uliyefinyangwa, unaweza ukamwambia aliyekufinyanga kwamba hakunifinyanga huyu? Naweza ukafikia hatua hiyo? Na kwa sababu mnatamka kwa midomo, Baba amekasirika. Na sasa wale mnaotegemea kwamba wana akili, nitaziondoa akili zao. Wale mnaodhani kwamba wana busara, nitaondoa busara yao. Manake Bwana amekasirika, kwa sababu wale watu walikuwa wanaweza kupepesa midomo yao tu, wakasema tunaye Yehova, tunaye Yehova, lakini mioyo yao iko mbali. Yesu sasa anakuja naye anasema, ya kitabu cha Yohana ile sura, kitabu cha Mathayo 15:7 na 9, kukemea zile ibada za maigizo. Yesu anasema kitu kimoja pale. Yesu anathibitisha huu unabii kwamba unatimia kipindi chake akiwa katika mwili. 7 mpaka 9. Yesu anasema, enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, watu wanakaa wanasema tuko ibadani tuabudu Mungu aliye hai, alafu yale wanayoyashika sio maagizo ya Mungu, bali ni maagizo ya wanadamu tu, ni yale mambo, ni liturujia za wanadamu tu, yametungwa na wanadamu. Hayo ndio watu wameyakamata kweli kweli, lakini kukaa na Mungu hawana. Manake wao wanasema kwamba Bwana Yesu asifiwe sana, mimi nimeokoka, hata mimi nimeokoka, hata mimi nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka. Lakini moyoni yeye hana Mungu. Kama ni ulevi anaendelea nao, kama ni uchawi anaendelea nao, kama ni uasherati na uzinzi anaendelea nao, na hata akiimba anajaribu kuwafurahisha wanaomuona, lakini kimsingi ndani yake Yesu hayupo. Anatamka kwa kinywa tu. Hizo ibada hazitakiwi, zinakuwa ni ibada za bahari, ni ibada za kujikata, ni ibada za kujikata na mawe na kisu, ukifikiria kwamba Mungu asikie na Mungu hawezi kukusikia. Ndio maana watu wengine wakasema, niondoleeni kelele zenu mbele zangu. Ni pale ambapo unakuta wanaoabudu wanatamka kwa kinywa tu, lakini moyoni wako mbali na Mungu. Nakwambia asubuhi ya leo, lazima unapotoa ibada uhakikishe inaanza moyoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usijenge sanamu, usijenge sanamu. Utaona yeye mwenyewe aliyetuumba anavyoachilia baraka, anavyoachilia furaha, anavyoachilia amani, anavyoachilia ulinzi. Ni pale ambapo ibada ya kweli inafanyika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kweli. Sasa ibada ipi? Sababu ndo fundisho letu la muhimu. Ibada ipi inatakiwa? Ibada ipi inatakiwa? Ibada inayotakiwa ni ile ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada inayotakiwa ni ile ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa lugha nyingine ni ile ibada isiyo na unafiki ndani yake. Ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maanake ninajitoa kutoa ibada kwa Bwana. Yale ninayoyatamka naposema usifiwe Bwana, ninatafakari ukuu wake na sifa zake. Asifiwe Bwana, ah, haleluya. Asifiwe Bwana, ah, haleluya. Asifiwe Bwana, ah, haleluya. Sasa napoimba asifiwe Bwana, kweli atoke ndani kwamba kweli namsifu Mungu katika roho na kweli, yaani hakujachanganyikana na aina yote ya uongo. Unajua ni mbaya sana mtu kukupaka mafuta. Kwa nini wanaita Waswahili kwa mgongo wa chupa? Hebu naelewa maana yake jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nachukulia hii ni chupa ya mafuta na mafuta yako ndani yake, then najua huyu mtu anahitaji apakwe mafuta. Sinaeleweka eh? Najua kwamba huyu mtu anahitaji apakwe mafuta, alafu ametulia, yuko katika hatua ya kuona anapakwa mafuta, lakini nachokifanya mimi wala sifungui ile chupa, bali imefungwa vile vile, alafu nachukua, anaona anaguswa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaona anaguswa, alafu anasema ninapakwa mafuta. Sasa siku akigundua kwamba kumbe alikuwa ananipaka kwa mgongo wa chupa, sijui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kusema atafanya nini. Sasa habari ya kumpaka Mungu kwa mgongo wa chupa hakubali. Yaani hataki watu ambao wanatamka kwa juujuu tu, wala wazami. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wala watoe ibada, wala watoe heshima mbele zake, wala wanyenyekei mbele zake. Bwana hataki watu wa namna hiyo. Anataka mtu anayesema ninamwabudu Mungu kweli Unajiuza nje. Uko ibadani unatafakari mpango uliofanya na rafiki yako kutana baadaye. Uko ibadani unaangalia ratiba zako. Mtu mmoja akasema ilikupasa kwanza umalizane na wa nje ili unapoingia kwa Bwana uwe umeingia kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama watu wa Mungu hatuna haja ya kuandika bango kubwa kwa zima simu yako unapoingia ibadani. Hapana, kama unajitambua mwenyewe utazima simu yako bila kutangaziwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili unajua kwamba sasa natoa ibada, natoa ibada mbele za Mungu, natoa ibada. Mimi nakwambia, unasema moyoni, natoa ibada, niko mbele za Bwana, na Mungu anasema watakaoniheshimu na mimi nitawaheshimu, watakaoniona mimi si kitu na mimi nitakuwa si kitu kwao. Watalia mchana, watalia usiku, na sitajitokeza kwao kwa sababu wamenisahau. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwani shida iko wapi bwana? Kwani shida iko wapi? Nikizima tu simu kwa masaa mawili, wakanitafuta rafiki zangu wakanikosa, alafu baadaye nikamwambia kwamba nilikuwa mbele za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nilikuwa na mwabudu Mungu wa thamani sana kupita chochote. Yeye amenipa mwili huu, nakwambia. Yeye amenipa akili. Kwa nini simheshimu Bwana? Kwa nini sinyenyekee mbele zake? Ibada ya maigizo haitakiwi, watu wa Mungu. Ninakwambia kwa jina la Yesu, ibada ya maigizo haitakiwi. Na ninakwambia unaponyenyekeza maji yatatiririka ndani yako, vijito vya maji vitatiririka, tayari utaona kuna bubujiko na wala hautakuwa jangwani. Unajua maisha jangwani magumu, ya kwamba wenzako wanaomba lakini hauna hata cha kusema asante Yesu umenilinda. Hiyo tu inakatika. Unajua kuna connection, kuna muunganiko, kuna muunganiko. Mtu ambaye ana Mungu anapoanza tu yale maji yanatiririka, anaanza kutamka, anaanza kusema. Lakini kama hamna muunganiko, watu wanaomba, mwili unakushusha chini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasimama kumshangilia Mungu aliye hai, mwili unakushusha wapi? Chini. Unakaa umechoka, uko hoi, na ukiangalia ni kijana ambaye hata 80 hujafika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uchovu unatokea wapi? Haleluya, watu wa Bwana. Mimi nakwambia ukiwa na Roho Mtakatifu, yale maji yaliyo hai yanatiririka, na ibada unayoitoa ni ibada ya kweli, na Bwana anawatafuta watu kama hao ili akae katikati yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibada itakiwayo ni ile ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini ni ile ibada ambayo haina mazoea ndani yake. Ibada itakiwayo ni ile ibada isiyokuwa na mazoea. Huwezi ukamzoea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Unaanzaje kumzoea ndugu yangu? Watu wameshindwa kuwazoea marais wa nchi, wameshindwa kuwazoea mawaziri, wameshindwa kuwazoea wabunge, wameshindwa kuwazoea watu mbalimbali wenye vyeo, hata madiwani hatuwazoei. Wewe unawezeje kumzoea Mungu aliyeumba mbingu na nchi na ukaenda mbele zake kwa mzaha? Yeye akiwa ni Mungu, haupaswi kufanya ibada ya mazoea. Yaani unaimba wimbo kwa mazoea. Hivi unanielewa? Wimbo nishauzoea. Haleluya, watu wa Bwana. Ndio unasema huu wimbo nishauzoea. Umeuzoea wimbo, lakini hujamzoea aliye juu. Amina wapendwa. Wewe umezoea yale maneno ya Kiswahili, lakini hujamzoea Mungu aliye hai. Wewe ukamzoea Mungu Bwana. Kwa ibada ya kweli anayotaka Bwana ni ile ibada ambayo haina mazoea ndani yake. Yaani kila siku ninajenga kiu ya kukutana na Mungu tena. Kila siku ninajenga kiu ya kumwona Mungu tena. Hiyo ndio ibada naitaka. Sio ibada ya kwamba unajua kwa kawaida zetu sisi saa 2:30 saa 3 tuende kanisani. Nimezoea. Okay, sawa. Na tukienda nifanye nini? Yaani nimezoea. Mungu atokei. Sababu yanatangulia yale mazoea. Yanatangulia yale mawazo ya mazoea. Hakuna Kumwabudu Mungu. Kuna mazoea tu yametangulia, na mazoea tu yametangulia. Lazima tumheshimu, yeye ni Mungu, na lazima tuachie mioyo yetu impe sifa baada ya mazoea. Hebu angalia kitabu cha Yohana sura ya 4. Angalia watu wanazoea bwana. Kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 4. Injili ya Yohana ile sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4. Hebu angalia kuanza mstari wa 21. Kuanzia mstari wa 21 kitabu cha Yohana. Yesu akamwambia mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnakiabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mwanamke amekutana na Bwana Yesu, anaanza kuleta habari za mazoea. Yesu anajua mission aliyokuja kuikamilisha duniani. Yule mama anatoa mazoea, anasema, "Hey Bwana, sisi tunamwabudu Mungu katika mlima huu, lakini ninyi mnatuambia mara kwa mara ibada ya Yerusalemu. Sisi tunaabudu Mungu katika mlima huu." Yesu anamwambia, we mama, unisikie, upo wakati ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu, wala ibada ilifanyike haitatakiwa lazima muende Yerusalemu, ila mahali popote na kona yoyote wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli watamuona Baba. Kwa nini watamuona? Kwa sababu yeye anawatafuta watu wa namna hiyo ili akutane nao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu anatembea, anaangalia moyo ambao kweli unafanya ibada ili aweze kuhudumia. Anatafuta. Umeona? Anapokuta wewe umeweka sanamu zako ndani ya moyo, anakuacha kama ulivyo. Anapokuta mwingine amefungua, anaingia kwake, alafu vile vijito vya maji vinatiririka, anajiona mtu yuko mahali pengine. Na kushuhudia nilichokiona mwenyewe katika maisha yangu. Naweza nikiwa katika uwepo wa Mungu, naomba, nakuta kuna kicheko cha ajabu kinatokea ndani, yaani cha ajabu siwezi kulinganisha, kizuri kitamu kweli kweli ndani, na naendelea kutamka maneno mazuri ya Mungu wakati huu, manake vijito vinatoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatafuta tu. Sasa wewe Mungu ashuke namna gani kwangu kama niko kanisani na nimetoka nyumbani nikiwa na lengo la kukutana naye, alafu ninawaza kwa habari ya vitumbua. Mungu amekuwa vitumbua mpaka niwaze kwa habari yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo si sanamu, wewe unajua sanamu. Maanake wakati huo mimi ninachuuza, ninafanya biashara wapi? Kanisani. Siku za leo tunaposema watu wako kanisani wanafanya biashara, wakati mwingine hautaona vitu vya wazi. Yaani ile hata unapochukua ufahamu unauhamishia kwenye kuchuuza, umeshajenga sanamu. Kwa hiyo muombe Mungu akupe uwezo wa kupanga majira na wakati, kwamba wakati huu niko mbele zake. Ewe utafutaji, toka nje, nikutane naye, nikishamalizana naye nitaendelea na biashara nyingine. Haleluya, watu wa Bwana. Hapo utamwona Mungu akitokea. Alafu yaani Mungu alivyo hawezi akakutembelea afa akakuacha kama ulivyo. Haipo, mimi nakwambia. Lazima aachilie nini? Aachilie baraka. Ni kama mdudu, kuna mdudu fulani hivi Ambaye yaani manyoya yake yanafanya nini? Yanabaki mwilini. Au mdudu fulani akikutembea tu anaacha alama. Unafahamu hata butterfly, eh? Anaitwa Nairobi fly. Yaani mtu aliyetembelewa naye sijui ana ngozi ya aina gani, lakini itaonyesha kwamba hapa nitembea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hivyo. Akishuka anaanza kuangalia vitu vinavyokusumbua. Wakati wewe moyo wako umeufungua, umenyenyekea kwamba ni wewe tu, ni wewe tu nisaidie hapa, ni wewe tu nikwamue hapa, ndio maana nakusifu. Anapokuhudumia unajikuta umepiga hatua nyingine. Kama tulivyojifunza leo kwamba hatua za mwanadamu zinaimarishwa na nani? Na Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni vyema kuondoa mazoea katikati ya ibada. Ni vyema. Yaani wewe weka siku nyingine ni mpya hii, Bwana amefanya. Na hiyo ndio kwamba ni mpya. Hii Jumapili kama ya leo haiji kujirudia. Si unajua? Haitajirudia. Utakapofika Jumapili nyingine hiyo ni mpya. Na Bwana anataka tuende kwa picha hiyo kwamba na leo tena niende katika hali ya upya kumtaka yeye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ondoa mazoea. Na ibada anayoitaka Bwana ni ile ibada isiyokuwa na sanamu yoyote. Nimeshaelezea kwa habari ya nini? Ya sanamu. Ibada isiyokuwa na sanamu yoyote. Ibada isiyokuwa na sanamu yoyote. Manake ibada isiyokuwa na mawazo mengi yanayokutoa nje ya ibada ile ambayo haina muunganiko wa mawazo yanayokutoa nje, ila ibada niko serious, niko mbele za Bwana, ninafanya matukio yote ya ibada nikiwa na akili zangu zote hapo hapo, nikiwa na mawazo yangu yote hapo hapo. Baada ya ibada sema okay, sasa nimemalizana na Bwana wangu, ndio naangalia mambo mengine nataka fanya nini niyafanye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mganga kwenyewe huwezi ukaenda kwa mganga anaongea na wewe. Wanajua wanaoendaga huko. Aende kwa mganga alafu mganga yuko huku anamwambia nitazame, yeye anageukia huku. Alafu wewe mbona unajua anageukia huku tena? Baadaye anachukua simu anaanza kuchezea. Yuko kwa mganga. Mganga huyo amevaa mavazi machafu yananuka. Umeona? Hataki kufanya mchezo huo. Je, Yehova aliye hai anataka tuwe serious. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2024 ujikatae mwenyewe, ujikane mwenyewe kwamba nitakapoingia kanisani nikiwa ni press nitafanya kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya iliyo kweli ili Bwana akutane na mimi. Lakini Bwana ibada anayoitaka nyingine ni ibada ya kibinafsi. Ibada itakiwayo, ibada ambayo Mungu anaitaka ni ibada ya kibinafsi. Unajua jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kibinafsi, yani ibada ya mimi mwenyewe, sio ibada ya kufanya matukio kwa sababu nimemwona mtu fulani amefanya. Yaani msukumo utokane na nguvu ya ndani ya mimi mwenyewe, kwa namna ninavyomjua Bwana, kwa namna ninavyomheshimu, kwa namna ninavyomjua kwamba ana nguvu na ninavyojua uwezo wake, ninavyomtambua, ile hali ndiyo inisukume nifanye. Hiyo ndiyo ibada inayotakiwa, lakini sio zile ibada tunamsifu Mungu sasa tunasema yule mtu anayeongoza sifa mpaka sema sasa piga makofi, sasa fanya hivi. Manake ninafanya kwa sababu ya command, kwa sababu ya kusukumwa, lakini mimi mwenyewe sikujipanga kumshangilia Mungu ali hai. Na nikwambie, ndio maana utakuta vigelegele ni mpaka mtabe piga kigelegele, havianzii ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa ile hali iwe ni sehemu ya ibada, na naomba nikushuhudie, nishakutana na binti moja nimekaa naye miaka 2 hivi tukiwa kwenye huduma, Alikuwa akipiga kigelegele cha Roho Mtakatifu, na mchungaji anamfahamu. Yaani akipiga unasikia mpaka kanisa zima linatulia na kina uvuvio, manake ni ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada naifanya. Sasa wewe unajua kupiga kigelegele, na Bwana anayeshangiliwa sio mchungaji wala sio mzee wa kanisa wala sio mama fulani, ni Mungu aliyekupa uhai ulionao. Kwa nini usipige kigelegele sasa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mpaka usukume kwamba fanya fanya? Na Biblia inasema mtamsifu Bwana kwa vigelegele, kwa kinubi, kwa kinanda, kwa matari na kwa kucheza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo yote hayo, yale matendo yako ndani ya ibada. Kigelegele kiko ndani ya ibada kwa watu wa Mungu waliokombolewa na Yesu. Kigelegele kiko ndani ya ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ibada ya kibinafsi ya wewe mwenyewe, sio unapiga kigelegele alafu unaangalia nani ameniona. Mwimbaji mmoja asema unajichuuza, yaani unajiuza mwenyewe ili uonekane kwamba umefanya kitu fulani. Yaani unajipendekeza mwenyewe kwa wanadamu. Hiyo inakuwa ni ibada ya sanaa. Bwana anataka ibada original. Hebu sema ibada original.
Ibada original.
Ibada halisia yenyewe ambayo mtu inatoka ndani na anajua anafanya nini. Wewe bwana wewe, kwani mtu akinisema vibaya shida yangu ni sasa amesema yeye, lakini Bwana amenikubali, si sawa? Amina wapendwa. Na Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu,
Amen. Ni nani aliye juu yetu?
hata akinibeza tayari Mungu uko upande wangu. Ibada itakiwayo ni ibada ya ubinafsi peke yako. Kwa hiyo mimi ninajua nachokifanya, kwa hiyo najituma. Na wewe na wewe na wewe na wewe tunakuwa ni mwili wa Roho Mtakatifu, tunakuwa kama mawe yaliyo hai yaliyojengwa yawe nyumba ya nani? Ya Roho. Na mahali hapo sasa ndipo Roho Mtakatifu anapafunika, anakava. Kwa nini? Kwa sababu mimi natoa ibada na kila mmoja anatoa ibada, na kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu anajiachilia kwa watu. Lakini ibada za lazima jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii haitakiwi na wala haina baraka. Mnanielewa? Haina baraka. Ibada yenye baraka ni ile ya mimi mwenyewe kutoka ndani, ninafanya mimi mwenyewe ninafanya pasipo kumwangalia mwingine anatafsiri nini. Na mwingine akwambia anafanya ibada, anakaa kimya muda wote, ni sawa, haimbi labda kwa sababu hajui, haombi labda kwa sababu hajui. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Sasa mtu una afya nzuri, uko vizuri, Jamani, lazima kufurahi mbele za Bwana. Biblia imesema msilewe kwa nini? Kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Na mahali alipo Roho Mtakatifu ndipo mahali penye uhuru. Yaunganishe vizuri hayo maneno, unaona? Msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Mahali alipo huyo Roho Mtakatifu mliyejazwa ndio mahali penye uhuru. Vifungo vyatoka wapi? Ibada ya jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya ubinafsi. Daudi, kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 100 mstari wa 2 mpaka wa 5. Kisoma pale, hebu tutamalizia pale. Zaburi sura ya 100 mstari wa 2 na wa 5. Sura ya 100 kitabu cha Zaburi mstari wa 2 mpaka ule wa 5. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, nywani kwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, Na uaminifu wake vizazi hata vizazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumfanyie Mungu ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ibada ya kweli, pointi ya mwisho, ni ibada iliyojaa unyenyekevu wa kweli. Ibada inayotakiwa mbele za Bwana ni ile ibada iliyojaa unyenyekevu wa kweli. Kija katika ibada unajiinua inua, wala Mungu hawezi kukutana na wewe. Kija katika ibada unajihesabia bora kuliko wengine, Bwana hawezi kukutana na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ionekane ni nzuri, ni ile ibada iliyojaa unyenyekevu, ndiyo ibada itakiwayo. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa tunamalizia. Nimesema ibada isiyotakiwa ni ibada ya unafiki. Jamani, si sawa wapendwa? Lakini kasema ibada inayotakiwa ni ibada ile ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini ibada itakiwayo ni ile ibada isiyokuwa na chembechembe ya mazoea. Pointi ya pili, si sawa wapendwa? Lakini kasema ibada itakiwayo ni ile ibada isiyokuwa na sanamu ya aina yoyote. Ndiyo ibada inayotakiwa. Ibada inayotakiwa ni ile isiyokuwa na sanamu. Memjenga ndugu yako ambaye uko sana naye miaka mingi, unamwaza mpaka ibadani, sanamu hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ondoa ili umuone Mungu. Lakini ibada itakiwayo ni ile ibada ya kujitoa kibinafsi. Ibada ya kujitoa wewe mwenyewe kibinafsi ndiyo ibada itakiwayo. Na mwisho kabisa nikasema ibada itakiwayo ni ile ibada iliyojaa unyenyekevu wa kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Heri yake mtu huyo ambaye ataweka maneno haya moyoni mwake na ataangalia kutunza na atatamani afanye ibada mbele za Bwana na atatenga muda wake nyumbani amfanyie Bwana mahali popote. Mungu yeye yupo na yuko tayari kukutana na mtu yoyote anayejitoa kufanya ibada. Jenga madhabahu nyumbani mwako. Naomba tusimame.